Yeah.
Tusikie maneno kidogo. Bana vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aule Anzelo Aule.
Tuambie namna ambavyo kama timu mmejiandaa vijana kwenda kuiwakilisha vizuri nchi.
Kama timu tumejiandaa vizuri. Kikubwa tunaomba Watanzania watusupport.
Sawa sawa.
Maombi yao kwao ni mambo yao kwao ni kikubwa sana katika safari yetu tunayoenda kuipambania Outgrowers. Ni nchi pia tunaenda kuipambania kwa sababu tunaenda kuiwakilisha nchi, tunaenda na bendera ya Tanzania. Hatuwezi kuenda kuiangusha bendera ya Tanzania.
Sawa sawa.
Tunaenda kushiriki mashindano mawili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na maombi yenu wa Tanzania, tutarudi na makombe yote mawili.
Wewe ni kijana mdogo sambamba na wenzako ambao mnakwenda kushiriki. Mashindano kama haya yanawapa motisha kiasi gani, nguvu kiasi gani kuona mnafikia malengo yenu ya kuwa wachezaji nguli wa Tanzania?
Malengo yetu ni makubwa kwa sababu kupata nafasi kwenda kucheza mashindano nje ya nchi, haswa Ulaya, Sweden, kwa umri wetu ni kikubwa sana. Kwa hiyo sisi wachezaji tumejipanga tukafanye vizuri ili tuendeleze kuendeleza maisha yetu na mwanzo unapoanzia ni hapo.
Sawa sawa. Bana, kila la heri.
Asante sana.
Mkali wa dimba, kila la heri bana.
Yes. Ya, sisi tunashukuru sana. Tusafiri salama, tufike salama, tukaliwakilishe taifa hili vema zaidi.
Sawa sawa.
Lakini pia niwatakie kazi njema katika ardhi hii ya Mama Samia.
Shukrani sana.
Mimi kidogo napaa Ulaya huko kidogo.
Sawa bana. Bahati mbaya dabi utaishuhudia Ulaya bwana.
Bana, dabi da. Nilitamani dabi niwepo, lakini naona kuna mtu mmoja anakwenda kula za kutosha.
Unasemaje?
Kuna timu moja hapa kati ya Simba ama Yanga wanakwenda kula za kutosha, lakini namuona Simba sababu kiukweli ni kwamba Simba ni kibonde wa Yanga, na hii ni kutokana na takwimu.
Bana. Anakula za kutosha Simba? Ai ai ai.
Takwimu zinabainisha kabisa kwamba Simba ni kibonde wa Yanga, fungwa mara nyingi.
Amefungwa mara nyingi sawa sawa.
Sasa je, mnyama atakubali? Lakini kitu ambacho kinanishangaza, Ahmed Ally anasema kesho ndio anakwenda kuagana.
Kwa Ghana. Si ndio kesho wako nyumbani? Kesho wako nyumbani.
Kwa hiyo wana
Mechi inayofuata atakuwa ugenini. Na alafu mnyama ni kama baada ya tarehe 25 kupangwa ni kama amepoa hivi kwenye peji, wasemaji.
mnyama amepoa, lakini anasikilizia. Lakini sasa nikiongea na
Au haya ndo yale maji yalotuama haya.
wazee wa hizi klabu, kamati za ufundi, wanakuambia mwananchi anakufa.
Wataalamu hao.
Rage anakuambia tulikuwa tumetengeneza mazingira ya bao 3 ila zimepungua 2 bila.
Zibaki mbili bila.
Sasa hebu tusubiri tuone nini kitakachokuwa, lakini utanipatia matokeo Mputa.
Mtu anabeba kombe mbele ya mtani wake. Haina shida, haina shida ndugu.
Sawa sawa.
Na ukirudi tutakwambia nani alikosea, nani alipatia.
Kabisa.
Kila laheri, kaiwakilisha nchi kaka.
Kabisa kabisa. Sadakta.
Haya.
Haya, poa.